Unaenda unalipia mwanamke mwingine dowry. Mimi hadi unajua madam hadi kwenda kwetu huyu labda kukiwa na sherehe aidangi kwetu.
Ulikuwa umejipanga kuniacha, si ndio?
Sikuwa nimepanga. Si tulikuwa tumetoka kwa nyumba tukienda kwa soko.
Okay, kama hukuwa umepanga, kwa nini sasa unapanga sasa?
Wapi?
Kwani nimeshinda kukuambia hiyo kitu?
Ah, tulia tulia tulia.
Sitaki, sitaki, usiniambie nitulie, sitaki, usiniambie
Ah, tulia tulia.
Sasa nasema tunaenda naye wapi?
nitulie, usiniambie nitulie. Kwa hivyo mlikuwa mmeplan hiyo kitu,
Ah, tulikuwa tumeplan naye, ni sisi tumeplan
Tulia.
mlikuwa mmeplan hiyo kitu.
nani hapa na siwajui.
Ah ah, sitaki kusikia hiyo maneno kwetu.
Hebu shuka goja.
Wachana na mimi, mimi naenda kwetu. Wachana na mimi.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Shinda kusema.
Ah,
Sasa utasema nini sasa?
Hai, habari zenu?
Kwa sana.
Nauliza hii place kuna place naweza pata ka single room hivi?
I think ukienda ile side huwezi kosa.
Ile side ya shule?
Yeah.
ng'ambo.
I think huwezi kosa ile side ya shule ama ukitafuta huko mbele huwezi kosa somewhere hapo.
Oh, sawa, asante. By the way, naitwa Suzy na leo niko kwa street, naomba watu wa subscribe kwa YouTube channel yangu. Tafadhali, hata ukiangalia huko mbele utaona tunawarecord.
Hii kitu tumeisikia sana na mmekuwa mkikon watu.
Guys, sasa mam naweza kukon jameni na kamera iko on.
Tunaweza aje kuaminia simu yetu na hatukujui?
Si ati asikia, unaenda tu kwa YouTube channel yako uangalie kazi yenye tunafanya tafadhalini.
Uko sure si kukon?
Hatuwezi subscribe juu sasa utajua aje una ID mara hata hujajipanga wewe mwenyewe sasa.
Guy. Sasa goja, niwaonyeshe ile goja. Acha tu Ngai Mungu Baba. Kwani watu siku hizi mnakoniwa mkisubscribe kwa YouTube channel
Ni vibaya sana,
No.
za wetu?
vibaya sana.
Then sina tuko na safari mahali tunaenda. Tunaenda soko so
Dakika tu moja, dakika tu moja niwaonyeshe.
utalipia dakika moja kweli?
Aki sasa mngekuwa mmesubscribe ndio hii. Inaitwa Suzy Vibes.
Hiyo tu.
Hiyo tu.
So tukifanya ni hivyo tu.
Just subscribe for me tafadhali. Hata wewe bro unaweza subscribe.
Ah, saa una hii siwezi.
Kai, mbona usitusubscribe?
Ya hata sina simu ile kali nili eh.
Siko sawa, ni hivyo.
Oh, thank you so much.
Iko sawa.
Na ubarikiwe kabisa. Na sijamaliza ya mwisho ya mwisho. Ningetaka kujua dakika moja haijaisha.
Wewe umesema dakika moja unajua
Nilikuwa nataka tulieni tu kidogo. Nilikuwa nataka kujua are you friends ama nyinyi ni couple?
unatuona aje?
You can't judge.
Kwani unauliza?
Yeah, you can't judge. Kwa nini unauliza? Hiyo ndio.
Juu kuna gift tunapeana, gift hamper kwa Suzy Vibes. So nikijua nyinyi ni kama nyinyi ni mabeshte tunawapea vocha yenu.
So, no. Ni tutawajibu ama nitakujibu venye kulingana na venye hiyo voucher ina contain nini?
Siwezi waambia mpaka nijue if you are friends.
No, pia sisi.
Msitaki mwanze kuwekeleana.
What if you are friends?
Si I'm gonna kuna gift yenyu, are you friends?
So hakuna,
Ah, kuna gift ya couple na friends. Zote ni the same ama tofauti?
Sasa tofauti kubwa sana.
so ya friends iko juu, ya couples iko chini.
Thank you. Your friends iko juu. So nyinyi your friends?
No. This is my dear lovely wife.
Yeah. Thank you God. So you're the perfect people I've been looking for. So hii Suzy Vibes, it's all about couples. Yani watu wenye wako kwa kina ndoa. Tuna vibe na nyinyi and then I'm gonna give you 5,000 free of charge.
Real.
Yes, real money.
Unajua kuna vibing kidesign tofauti tofauti.
Ndio 5,000.
Ah,
Wow.
hiyo achana naye.
Sasa nitatumia nani? Kwani hamniona nyinyi mko wawili na mimi niko peke yangu. Naweza wakona hata kama ni kukon jameni.
Au wao ni wale kuna mama aliibiwa pesa na msichana mrembo kama
Guy, sio mimi.
Lakini wacha hivi tufanye hivi babe.
wewe.
Wacha tu tusikize, tusikie venye atasema.
No, ana waste time, nafaa twende soko, mimi nafaa niingie kazi.
Alafu tuta kidogo tu tumuelewe, kidogo tu.
Dakika tu kidogo.
Kidogo tu.
You spare like 3 minutes, then I'm gonna give you 5,000.
Haya,
Sawa. So you said you guys are a couple. Wacha niwaambie hii line yenu hakuna couple. Sijui kama huwa mna watch show zetu mnasema mimi sitokei kwa barabara. We nipate mbele. So, how long have you been together?
5 years.
No way.
Yeah.
5 years. Hadi unabebea handbag.
Si ndio?
ndio.
Unajua mimi najuanga mwaka ya kwanza ndio mtu ubebewa bag.
Lazima ukuwe romantic kidogo.
Munashikana mkono. From 5 years bado watu hiyo true love inakuanga.
Si ndio?
Si ndio maana ako mbele naweka ulinzi nyuma.
5 good years. Hey bro, si unajituma bana.
Bye.
How did you guys mlimitaje by the way?
I think babe unafaa kuelezea hiyo.
Hapana, elezea women first.
I think tulimeet Tao somewhere. Alikuwa ameenda I think kutafuta job, nilikuwa nimeenda Tukameet hapo kwa interviews. After kumaliza interview akaniambia nimsaidie na nini namba. Kumsaidia na namba, tukaanza kuchat chat hivyo.
Kwanza nilikuomba kalamu, pen, nilikuwa nimesign.
Babe, unadanganya, hakuna.
Kweli.
Ulianza kuniitisha namba na nilikuwa nimekataa. Sijui kulienda aje, ika happen, nikampea namba yangu. Tukaanza kuchat kuanzia hapo.
Mkaanza kucha. So ni yeye alikuwa approach akiwa wa kwanza.
Si ndio?
Ukweli bro?
Si wewe.
Ah, hapana, ni wewe. Wewe ndio ulianza.
Ni wewe. Nani alibulashia mwingine at first?
Babe, si ni wewe. Na kwanza niliona kama ulikuwa unanifungia jicho tukiwa pale kwa interview ndani.
Uh-uh.
Hivi tu nilinyamaza nikakaa hivi.
Hata ulikuwa ready juu ulifungua macho na ukasema
Sikujibu wala sikusema
So
Na hii macho ndogo
kitu.
ulimpea namba.
ulijuaje na blink? Mimi nilikuwa na blink.
Unajua ni kwa nini? Alikuanga ile side ingine na mimi side ingine. Sasa tulikuwa tunaangaliana. Sasa nikaona huyu jamaa ameniangalia sana, lakini mimi sikuwa huko. Tukitoka akaanza kuniongelesha ongelesha hapo, akaniitisha namba sijui nini. Nikasema nilikuwanga tu single.
Hiyo time ulikuwa single? Naweza kuweka mic kidogo tafadhali?
Shida.
Before your 5K ni wa transfer hiyo, unaitwa nani by the way, ma'am?
Naitwa Jane.
Jane.
Yeah.
Na wewe bro unaitwa nani?
Hii si kamera ya DCI.
Jesus Christ. Sasa unless kama kuna kitu mbaya umefanya.
Hapana.
Kamera hapana, mimi si mtu nimewambia tusimeona niko YouTube channel inaitwa Suzy Vibes. So mi wana naingiana na watu napenda kujua mambo ya kina ndoa. So 5 good years. Are you blessed with a baby ama ndio munafanya warm up ya kuingia huko kwa kina mtoto?
Yeah, we have one kid.
You have a baby? Ako how old?
Saizi ako 3. 3 and a half.
3 years.
Yeah.
3 and a half.
Yeah.
Anaitwa nani?
Anaitwa Steph.
Steph.
Steph, Stephanie. So naweza kuita baba Steph na mama Steph. Hey, beautiful name.
Asante.
Na simuongeze kimono, tutarajia kuongeza kingine lini?
Before umjibu, kwani yeye ako na mtu yeye mwenyewe before, unajua kuna watu wanaweza kuwa wanaangusha ndoa za watu ita.
Ah, babe, tulia tu.
Hapana.
Si ni maswali tu.
Hapana.
Unajua hiyo 5K, imagine hivyo tu tunaongea.
So,
Imagine mtu anakuambia ati kuja tuongee nikupe 5K. Na ni dakika 3 tu. Na hii economy.
lakini umetuambia tu ni dakika 3. Najua iko karibu kuisha.
Thank you. 3 good minutes. Sasa iko dakika moja imeisha. 2 more minutes to go. Okay? Mnatarajia kengine lini ama sasa mnatosheka na kwanza mlimie tu mapenzi, mjikumbushe hizo enzi.
I think tunagojea kakua kidogo and then tujipange for the second child, tuachie hiyo maneno hapo.
So you just want 2 babies.
Si ndio?
Na we
Yeah, me I want
Hai.
bro, bidii yako kama mwanaume unataka wangapi?
to.
Mi bado najituma.
Hiyo bombastic side eye vile umemwangalia, it's like bado ni wangapi?
Hii nguvu yote nafaa agonge kama sita hivi.
6.
Hapana.
Hey.
No, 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 hapana.
What?
Sita hapana. Maximum ni 2. Hiyo ingine hapana.
Hapana, hapana, hapana.
Hapana, babe, hatuwezi sema.
Kwani ni mayai ya ndege?
Hey, six ni wengi sana.
Ati lazima ni mbili? Hapana, 6 inafaa.
Hapana. Hiyo ni wengi.
Hapana, hapana.
Tunafaa tuseme, unajua tukioana nilimwambia mi naona tu tunaweza make wawili. Unaona?
Wawili.
Na nimempea chance nyingine ya mmoja. So huyo si mi sikatai ni wewe lakini.
Nani upeana? Bas, we tulia.
Unajua sasa hii yenu, hey, mkae chini mdiscuss mjue kama ni karata mtacheza. Yeye akisema ni wasita, if ako capable, no problem. Same case mwili yako ukisikia mimi ni wawili, unajua tena huwezi sema ati mimi nataka sita, yeye ndio anajua kale karoom vile kuko, unaona bado ni yeye anabeba.
Si ndio hiyo sasa?
So
Si hata mi ninaendanga huko kumwangalia.
Ndio hiyo. Lakini
kumwangalia, hiyo uchungu na huwezi sambaza mtu, uchungu na baba peke
haezi jua, haezi jua. Si ndio? We, hapana.
Ukumbuke kinishika mkono kideliver ka step.
Lakini sikatai. Naona nani alisikia uchungu kati yangu na yeye? Si ni kunisaidia tu. Si hapana.
Okay, wacha tuseme alikuwa hapo emotionally akikusupport na ni vizuri kama mliingia na yeye juu wanaume huko hawapendi hiyo nini, unataka kumrudisha tu hapo raundi zingine 5.
Oh, sijali.
Imagine. Si ni mingi sana.
Twende.
Hiyo round ni mingi sana. Hii ni mingi.
Ah, but haina shida, hii si haikuwa tena ka debate, ni nyinyi mtakaa chini mjiangalie muone, ni wawili ni mmoja, well and good. We don't push people to ati mpate watoto ndio jamii sijui iseme hivi na hivi, si ndio?
Yeah.
Kama mwili nataka hivi, kama bwana anataka hivi, hiyo ni mambo yenu, si ndio? Ningetaka kujua hizo 5 good years kuna challenges zote mmekuwa mkipitia, imekuwa it's a smooth path, kwa kina ndoa ni kuzuri, kukoaje? Do you have those challenges?
Yeah, kwa kina ndoa ni kuzuri, siwezi sema ni kubaya, lakini huwezi kosa challenges. Ziko na ni mingi.
Ziko. Na mbona watu wanatudanganya ati hakuna challenge?
Ziko. Ziko, huwezi kosa, lakini ni zile tu minor challenges.
Which kind of challenges do you face? Na umekaa for 5 years na bado hizo challenge, ni challenges gani hizo?
Challenge moja, kukosa pesa, kufungiwa rent. Unajua hizo ni challenges haziwezi kosa. Yeah.
So challenge, the biggest challenge yenye umeface, it's financially, si ndio?
Yeah.
Wow, na ni kama kuna outbreak. Ni kila mahali.
Kwa kila mahali.
Na wewe bro, ni challenges gani hizo zenye umekuwa ukipitia unasema hata kama sahi Ni challenges gani hizo umekuwa ukiface kama mwanaume?
Mi najua mwanaume alizaliwa kuface challenges tofauti. So mi nakuanga ready.
You are ready to conquer.
Na so mi siwezi jifinyilia ama nikuwa ati oh, nimefinyiliwa na challenges fulani. Na niko na familia na bibi hapa.
Kweli. Wow.
So mi nikiwa weak, si atapotea njia. Na atalisha niachie mwingine kweli?
Hata no way, huwezi kubali.
Yeah, haiwezi.
Kweli.
So mi nashukuru kuna challenge ndio, but sijui.
Ujui, but unajua
Kitu ya maana upendo wake ndio ufunguo wa kila kitu.
wow.
Hivyo tu.
Na vile umempenda Mungu naye anaendelea kufungua milango na mipaka inapanuka kabisa, si ni kweli?
Kweli.
So ni kitu gani moja maybe hujaiambia your wife for 5 years, umekuwa ukitamani, hujaipata opportunity, nataka kupea opportunity to the wife something good yenye hujaimwambia, unasemanga mi nikitafuta do twende Mombasa place, hii ndio kitu nataka kukwambia. Ni kitu gani hiyo?
Mimi
Mfesi ni wako.
uko sure kuna kitu sijakwambia?
Hata mi natamani kusikia.
Venye hiyo list yote ya mapenzi nimeandika kwa ukuta hata kando ya bed.
Sasa itamke niisikie.
Hapana. Nimetamka sana. Ni vitendo tu zimebaki. Nika uwezo tu fulani sina. Ati ningependa tu nikupeleka mahali tutulie. Like sijui ningekuwa na uwezo wa kufungua moyo. Wewe mwenyewe take hiyo view kutoka ndani yangu na kwa akili zangu. Ndio jue juu nikikutamkia tu hapo utasema ah, ni ile tu nimezoea.
Yes.
Lakini tu kuna very soon kuna surprise.
Wow.
Hatujue uko kwa ndani ya moyo zaidi. Yaani umezama ndani yangu.
Asante kwa kusikia hayo.
Wow.
Karibu.
Okay. Mama Steph, na wewe ni kitu gani ungetaka kuambia your husband yenye hujaimwambia? Maybe anakujanga amechoka, unasema leo sitamanage kumwambia, leo umechelewa hivi na hivi. Ni kitu gani hiyo poa hujaimwambia?
I think kwangu nitakuwa nimejirudia juu ni kama namwambianga daily. Kwangu for one mi nampenda sana, na second ni kumshukuru kwa unajua si ati ni rahisi kuwa anatulisha, anatuvalisha, anatulipia rent, anang'ang'ana.
Wow.
So kwangu tu ni kumwambia thank you na azidi tu, Mungu azidi tu kumbariki venye tu ana hard work, Mungu tu anambariki na nampenda sana.
Amen. Wow. Watu wanapendana kwa hizi streets. Okay. So, Baba Steph, ningetaka uangalie ile kamera. Advise a young man. Siku hizi wanaume hawapendi kuoa kabisa. Sijui nini wanaogopa. Sijui ni trauma walibringiwa nayo up, ndio maana hawapendi kwa kina ndoa. Tell them something like you guys who are preparing to get to kuoa, mwambie kitu tu poa, you encourage them. Mwambie kwa kina ndoa kwa aje. Hata kubeba handbag si vibaya, mwambie.
Ni hadi ba. Kuna confidence ya kubeba. Ile kitu mimi naweza sema ni mtu uamue kukaa kama wewe kwanza, ujigundue, ujue kwa maisha unataka nini, ama before fall into relationship yoyote, jielewe, ujiongoze, ukuwe ready. Unajua hata kama huwezi face challenges fulani kama ya kazi, huwezani na ndoa, unaona. Ile kinaweza sema mtu ujigundue, ujue we ni nani. Yaani wanasemanga be you, know who you are, then ukiamua kuingia in a relationship, ujiheshimu kwanza. Unajua bila heshima hakuna kitu inaweza dumu.
Kweli.
Then ujitume na umjue Mungu. So then kuelewa zaidi, kuwa mtu wa kuuliza maswali na kuelewa, Na kunyenyekea. Unajua sometimes heri ujifanye mjinga but uelewe zaidi. Hata shule tulikuwa naambiwa kuuliza si ujinga.
Kuuliza si ujinga, ni kweli.
Na kwa ndoa au ukifanyiwa makosa, hata kama makosa ni yako ama ya mwenzako, lazima umuulize sababu ni gani, tutafanya aje.
Kweli.
Hakuna kitu hainanga suluhisho. Na ukielewa mtu wako, mheshimu, kila kitu itamflow.
Ina flow tu yenyewe.
Muavoid mambo huu kuingiza third party, sijui oh, nitauliza mamangu, sistangu, anti yangu ama caretaker. Naona?
So you don't involve that party, it's just between you guys.
Kwani kwa kitanda tunalala wanga?
Wawili, of course. So ama hapo ndio watu hukosea. Ukienda kuomba mawaidha kwa maybe your friends, your family.
I think so.
No, ni sisi tunapitia na sisi ndio tunajua tunafaa tuelewe suluhisho ni gani, tutafanya nini hivyo. But ukianza kuleta mwingine, unajua unaweza ni advise, yenyewe hata nilimwona kuna siku hivi na hivi, naye akikuja kwako naye unampea story tofauti, hakuna kitu umetusaidia.
Kweli.
So ni sisi wenyewe tunafaa tujielewe, tujiongoze, tujue tunataka nini, then tukae chini juu tuliamua kuingia kwa ndoa na roho moja, na kuna mtoto hapo, kuna wengine kadhaa wanakuja kama sita hivi. Haya, so tusipojielewa hakuna familia itakuwa hapo. Sasa unaona?
Okay, yeah.
Sababu mimi kitu iko heshima, amani, kuelewana, then mapenzi kuwe kwa wingi. Unajua then usiende mahali hakuna furaha.
Mapenzi kwa wingi.
Simple.
Wow.
Furaha ndio kila kitu.
Furaha ndio kila kitu.
Yeah. Na furaha mimi ninayo.
Naona hii furaha nayo ni Mungu naye alikuzawadi. Maybe bro ulikuwa ready to have a family, Mungu akakubariki tu na very beautiful wife, si ndio?
Yeah.
Mama, nataka tu uangalie ile kamera, you advise a young guy. Waambie kwa kina ndoa kuko aje? Do you have a specific age ya hii umefika 20 unafaa kuwa kwa kina ndoa, umefika 30 unafaa kuwa kina ndoa. Waambie something na waambie kwa kina ndoa kuko vipi?
Mimi kwangu naweza waambia kwa kina ndoa si kubaya, ni kuzuri sana na tena hakuna kitu sweet kama kuolewa na mtu mnasikizana, unaona. So mimi naweza waambia kwa kina ndoa ni kuzuri, ile kitu tu ya maana ni kuheshimu na kutii, unaona. Mnakaa ile, yani hakuna familia huwezi sema ati mnakosananga, mnakosana, lakini ile kitu ya muhimu mnakaa chini, mna solve hiyo issue without kuingiza huyo mtu wa third party kama venye bwanangu amesema, mna solve tu nyinyi wawili hivyo, mnasikizana. Kama ni issue fulani mlikuwa mnapitia, mnakaa chini, mnaongea kuhusu hiyo issue na tena mnaitatua. Na ndoa bado inaendelea ikiwa tu sawa.
Inaendelea ikiwa tu sawa. The good thing yenye nimependa na nyinyi wawili, you have a collaboration here. If you have an issue, mnasolve nyinyi wawili. Nimesikia ukisema hutaki third party, same case to you. I guess that's what makes a couple ikuwe perfect, si ndio?
Na fake friends.
Fake friends ni wengi, lakini you can't
Sana.
Na hata family members wengi sana.
identify them. Hata family members.
Sasa ndio hao ndio wasi.
Serious. Even your own family.
Yeah.
Hata babako anaweza kuchochea uache mtu naye Mungu alikupangia, unaona?
So, since mlimeet nyinyi wawili, you solve your own things. Juu unaona hata ukienda kuambia familia, okay, mimi mtu nikienda kuambia watu wa kwetu hawatasamehea mzee, si ni kweli? But itakuwa easy wewe kusamehea mtu wako, si ndio? Okay, sawa basi. So, those 5 good years, umeshika simu yake?
Yeah.
Ukifanya nini?
Nice, mara mingi. Maybe nikitaka kucall nayo yangu haina credit, hivyo nachukua.
Unachukua. Hujai chokora chokora hivi?
Na sijaipata kitu weird, so sinanga shuku, mi niko tu.
Uko tu. Na we bro, umeshika simu yake?
Nashindanga na.
Kuchokora chokora hivi?
Kwani kitu ya kwanza kwa relationship lazima mkuwe free na hizi simu. Yeah.
Haikuangi ati mimi simu yangu ni yangu, my own privacy, kana yako.
Kwa sababu kama unataka privacy ni wewe utoke kwa ndoa ukae peke yako.
Yeah.
Hiyo ni your privacy kwani. Kwa sasa utasema aje unataka privacy na mko wawili?
By the way, there is no, kama mnakaa pamoja na mnalala pamoja, I don't think kuna privacy ingine.
Na tena hakuna kitu una hide, so privacy ni ya nini?
Wow.
Hakuna.
So haushikangi simu yake na wewe. So na, ati ni kama mtu amepiga, maybe kuna hakuna kuchokora chokora. Hujai mtu wako anacheka unatamani.
Si ushike, heri mi ushika umwambie ako ama yuko.
Ngoja kidogo hivyo.
Wow. Yaani mnatrustiana hivyo. Hii bell ni ingine mzuri tu sana. Hii nayo ni kama ilinipita, but I hope kuna bell ingine inakuja kufunguka. So ati ya mwisho ndio hii, dakika tu ya mwisho, the last one.
But wewe umetuweka sana. Watu
Pesa natumia nani?
Hapana, wewe unaongea tu story na pesa.
Okay, pesa naekea nani?
The issue hapa ni time. Unajua masaa ndio maana.
Okay, ndio nauliza pesa naekea wewe ama wewe niwaekee sahi?
Unaweza wekea babe. Niko sawa.
Kweke.
Nikuwekee?
Niko sawa.
Ah, mama, kama mtaki bado mnaweza nibariki na mniambie wewe ni msichana mdogo, kaa tu na hiyo 5K. So I want to give you guys an opportunity. We go through your phones, in case we go through your phone, then mtu aende shughuli zake. Sitaki kuweka hapa na hii jua vile ni kali.
Aje.
We go through your phone and we go through your phone. Mi nimeona mnapendana, nimeona evidence that you guys are so loyal to each other. But kuna kitu niliwaambia, hii show yetu inakuanga it's all about bibi na bwana. Na watu wenye wana watch pale hiyo 5K wanakuanga wametupia, wanasema, "Suzy, go and sanitize those guys. Ukipata wako loyal, wape hiyo 5K." So we have to go through your phone, same case through your phone. Alafu 5K kaput.
Ah, sawa, tutakupeaje simu?
Hamunipei, tunakaa na nyinyi hapa tunachokora chokora place yenye hamjai chokora chokora.
Unajua mimi mtu ako na right ya kushika simu yangu ni bibi yangu tu.
Ni sawa, haina shida, atashika tukiwa naye, nimwambie ni wapi anafaa kuchokora. Same case applies to you. Tunachokora tu hivi juu hii 5K mimi nimeona mko loyal kabisa. Nikiwatumia watu wataanza kulalamika pale, "Suzy, mbona hukuangalia simu zao? Mbona hukuangalia?" Alafu nawapea hiyo 5K.
So usipoangalia utupei.
Hiyo pesa nitabidi nimetafuta couples wengine ni
No, wewe ukianza ulisema aje?
niliwaambia hii 5K huwa na zawadi akapu, si ndio? But kuna detail ya mwisho, 1 minute, dakika 5.
One minute. One minute sasa dakika ngapi? Basi, hiyo dakika 5. Wewe tupee hiyo dakika 5 basi. Si ndio babe?
Sasa unless sasa niwapee nusu.
Fanya tu hivi, mpe tu simu. Si ni kitu kidogo tu. Mpe tu simu.
Mimi niliamua simu yangu inaguzwa na bibi yangu tu.
Wacha tu tumtrust kwa.
Kwani ni bibi yangu?
Hapana, sikatai.
Mi si bibi yako. Ah, ni sawa, you can give it to your wife. Me, I have no issue.
How?
Unaona? Imagine mi sasa ukinitisha simu yangu mimi nakupea. Mtu anitishe tu simu aangalie chenye nataka, nimpe 5K.
Wewe utatoka tu kwa aje ukuje tatu, oh, sijui voucher, sijui 5K, sijui nini, then boom, simu. Haya mwisho utasema oh, sijui nini, twende.
Acha lazima kwanza sikia, singekuja niwaitishe simu at first. Lazima ninge vibe na nyinyi nione nyinyi watu aina gani and if you really deserve this thing. But mi vile nimewasikiza nimeona you guys, hii 5K ni yenu.
So we don't deserve it.
You deserve it.
Yani bila kucheck simu zetu hatu deserve anything.
Nyinyi hata mna acha nikwambie, mimi I have no issue. Ningekuwa na hiyo authority ningeshawapea. But wale watu wenye wana watch wanakuanga, "Suzy, angalia simu. Angalia simu, simu ndio kila kitu." Unajua you can't judge someone vile umekuja, si ndio? So tukichokora ndio utajua the kind of a person you guys are. If you are loyal to each other, if you deserve this 5, na si 5K peke yake. Tutakuwa tunaita every Wednesday, Women's Wednesday. You come and encourage people about the marriage, kwa kina ndoa, mna wa advice watu waoe, waolewe. So si ati ni 5K peke yake. Mambo ni mingi.
Ile kitu iko, usitaje pesa.
Okay.
Tutaki pesa, we okay. No.
So Mama Steph, hata hutaki 5K?
Ah, babe. Hutaki pesa.
Kwa unataka pesa ya nini? Zenye tuko nazo si enough kwa?
Wacha tufanye hivi, tumtrust tu kwa saa hizi. Umpe simu, alafu aangalie kenye anataka. We are through.
Sioni. Hiyo ni ngumu.
Kama ni ngumu ni sawa, mi sitawaforce hiyo 5K. Wacha tu nikae nayo, nitafute another couple then ni wazawadi tu.
Babe, huwezi sema hivyo.
Juu mimi nilikuwa natamani sana muende na hiyo 5K.
Wape tu simu. Si ni kitu tu kidogo. Wanaangalia tu kitu kidogo. Ama ni aje madam?
Ni kitu kidogo.
Nikatululu niko nako, sijabeba hiyo ingine.
Haina shida. Bora tu simu, we have no issue with the phone.
Yeah.
Hata kama umeweka, kuna mwingine tumepata naye alikuwa ameweka sim card kwa bibi yake, tukapata akoloyo, tukampea 5K, kaenda kanunua simu ingine yake, ilikuwa na shida. Hivyo tu.
Ungetupea deposit.
Because hii pesa sasa, unajua transaction takatwa mara mbili.
Hii unafaa uwe umejipanga.
Sikwangi hii pesa nakuanga nimewekewa mpaka ya kutuma enough. Sasa nikituma nusu, it means hiyo ingine nusu nitatumia ikiwa less.
Lakini kitu ni about kuangalia tu simu na hiyo maneno ishie hapo, si ndio?
Inaisha hapo, I'm nothing more.
So mpe tu.
But if you're not comfortable, no problem.
Jia wife tu.
So hii ndio simu yenye unatumia?
Si ndio umenipata naye?
Anatumia hii?
Kwani
Yeah, kwa saa hizi anatumia hii, lakini hiyo ingine ni venye iliharibika.
Oh, hii ingine iliharibika.
ama hutaki kuguza? Naweza rudisha?
No, me I have no issue. Hapana, hata mimi acha nikwambie, si umesikia kuna mwingine tulipata SIM card ameweka kwa bibi yake. Huyo jamaa 5K akaikula hivi akasema mimi naenda kununua simu hata.
Mpe tu aangalie.
Sawa tu.
Oh.
Hata yako. Aha, utaniunlockia. Okay. I should start with who? Ladies first time I start with you.
Anza na hii kubwa hii.
Acha nianze na ya hii.
Ladies first.
Umemsave aje?
Habi.
Habibi.
Huku change jina.
Mbona ni change?
Hey. Pia anakula masaa sana.
Dakika tu kidogo.
Hii dakika za wanawake unajua haziishangi.
Amesema apitishi sasa 3 minutes, si ndio madam?
Ni 3 minutes pekee.
Umemuongezea? Ama ulikuwa umepangana?
Na hii hakuna.
Mimi hata si tumetoka tu kwa nyumba.
Mko mnaenda wapi?
Shwari. Kwa tunaenda kwa soko.
Mnaenda soko.
Mtu anaweza kuwa ana install spy hapo hapo.
Hakuna kitu yote nimeweka. Si unaona tangu nimeweka kwa mfuko. Sasa nimeanza kusema oh.
Jua hii Kenya ni ngumu mahali nimefikia, hata huwezi jiamini wewe mwenyewe. Umechoka miguu?
Ai, kusimama nayo.
Naweza kushikilia.
Kwa sawa tu.
Ungekuwa natembea na kiti basi. Na wewe kuchokesha mtu wangu ndio sipendi.
Next time, next time.
Hakuna cha next time, next time ni sahi.
Okay.
Venye hiyo umesema hiyo pesa naongeza ya kusimama.
Hey, 5K jameni.
Ni 5K sana kama haiwezi lipa nyumba hiyo. Naona.
Who is Alex? Alex anakwambia, by the way, jana ulikuwa unanukia vizuri, kwani siku hizi unaoga na sabuni gani? Kamwambia, ah, ni mambo tu ya God. Akakwambia, ah, niambie tu ni perfume gani hiyo unatumia. Kamwambia, wacha nikirudi nyumbani nitakuplug na penye nanunuanga. Okay. Who is Alex?
Alex ni customer wangu.
Ni customer wako.
Yeah.
Unauzanga perfume?
Sometimes.
Sijaiona hiyo biashara ya perfume.
Ah, babes, unajua mi ni hoka. Hakuna kitu siwezi fanya. Alex ni just a customer. Hivyo tu.
Yeah. Kunaweza kuwa customer na ule ni customer kwa ukweli, customer yani.
Si ndio, huyo ni customer tu, hakuna kitu ingine.
Si customer ule mwingine na why anakutext.
Ah ah. Imagine nilikuwa nimempea namba juu lazima akikuja tao ananiitisha onda nampelekea hivyo tu, hakuna kitu ingine.
Hiyo ni message ya order.
Unasikia alisema amecomment aje, inanukia vizuri. Ehe.
But ni wewe ulikuwa unanukia mzuri.
Yeah, juu natumianga hiyo, si hata wewe unajua.
Sasa kwani inanuka aje hiyo perfume? Na mimi sijai nusia hiyo perfume.
Babe, nitaenda kukuonyesha perfume siko kwa nyumba. Nitaenda kukuonyesha. He is just a customer, hakuna kitu ingine.
Sawa tu. Udanganyi?
Siwezi.
Namjua kwe?
I don't think.
Yeah.
Niko sawa.
Niko sawa. Hivyo tu.
Alex. Tutajua tu. Ama unataka kulia?
Mbona nilie? Niko sawa juu najua sindanganyi.
Kuamini?
Umesave aje your wife?
My queen. Kwa nini mbaya nasema my queen? Unashtuka.
Kidogo. Kuna namba haijaseviwa hapa. So amemwambia msupa, akareply poa sana, unaendelea vipi? Akamwambia niko poa. Huyo mtu akasema by the way, usisahau kunitumia ile 10K, nilikwambia we are almost done with the preparations. Your husband akasema babe, si nilikwambia you just wait until end month ndio ni manage kutuma hiyo 10K. Huyo dem akamwambia ah, you are keeping me, nafaa kuwa nimemalizia historia ya kushonesha nguo juu unaona dowry yetu iko almost na sitaki kuchelewa. Your husband akasema ah babe, si chillax, end month I will make sure that nimekutumia hiyo 10K. Akamwambia ah sawa basi nitakungoja, just know that I love you so much and I can't wait to spend the rest of my life na wewe. Bwanako akamwambia ah, me too baby, I can't wait tukue tunaishi na wewe and we have more babies and we make more love. Akamwambia sawa baby, love you, love you too.
Babe, you're not serious. Hiyo ni yako. Ama wewe ndio unafake maneno zako?
Ndio hii, shika usome. Haijaseviwa hiyo namba.
Kwa sure hiyo si AI.
Yai.
Ni AI.
Si unaona wewe ndio umereply hizi messages zote.
Kize AI inatuma na reply.
AI na tena umesema
Ni dowry gani hiyo inaenda? Juu nimesikia there is a certain amount you are supposed to send.
Dowry niko nayo kwa akili ni ya mpenzi wangu tu hapa.
wa mwingine, so this si mimi, si ndio?
Si unajua ni wewe tu.
Mimi na unamuita babe, ni nani huyo?
Ati bei.
Na tena uko ready kusettle na yeye. So ni kama unamaanisha aje hapa?
Babe. Achana we. Hiyo mambo yetu tutaongelea nyumbani.
Huwezi sema tuachane na yeye na ni simu yako imesema hivyo. Kwa nini? Yaani hadi uko ready kwenda kulipa dowry kwa mwanamke mwingine na mimi for 5 years hadi kwenda kwetu hujaienda.
Sikuwa tumepanga kwenda.
Lini? Na hujai hadi nitajia hivi.
Nana alipostpone. Si ni wewe mwenyewe ulisema tungoje.
Lini? So kwa hivyo nilipostpone, wewe ukaona sasa uende ukalipia huyo mwingine dowry, si ndio?
Hebu nisaidie simu kwanza.
Siwezi, hebu niambie kwanza huyu ni nani? Tell me ni nani huyu?
Tutaongea hiyo maneno kwa nyumba.
Hakuna kitu, si tumepatwa hapa kwa barabara? Mbona yangu haijapatikana? Mbona yako imepatikana?
Wewe tulia, achana huyu.
Kwa hivyo unanicheat, si ndio?
Huyu anataka tu confuse maneno ndio asikupe hiyo pesa, unaona?
Sasa nachukua pesa gani?
Hakuna.
Mimi ulikuwa utumie hiyo 10K. Hiyo namba haijaseviwa, nasikia kikwambia umtumie, sijui ya goja Edmund.
Nikuulize wewe, unaumwa na furaha yangu na ndoa yangu?
Hakuna mambo ya furaha hapa. Hebu nikuulize, how comes, imagine for 5 good years unaenda unalipia mwanamke mwingine dowry. Mimi hadi unajua madam hadi kwenda kwetu huyu labda kukiwa na sherehe aendangi kwetu, sijui reason ni nini, na ananiambianga ananipa for 5 years. Hiyo ni kusema nini?
Utanisikiza ama utasikiza?
Hakuna. Hebu semea hapa,
Si unaona mimi siongei, si umesikia mimi sijaongea juu mimi sitaki kuwa involved kwa hii kesi yenu.
You're already involved. So wewe ndio umeanza.
Okay, just tell her huo ni nani mwenye mnasema mnaenda kulipia dowry. Mwambie ni nani?
sema
Mwambie ni nani huyo unaenda kulipia dowry na unafaa kutumia 10K.
kama we ni innocent isa, so kama we ni innocent sema ni nani huyo.
Just talk.
If you are not cheating, ni nani?
Ni mtu tu, ni mtu tu but Okay, ni demu ya best yangu.
Hakuna demu ya best yako. Hiyo ni kitu ya uongo. Hakuna kitu kama hiyo.
Ni demu ya Peter, si unamjua?
Hakuna.
So ni Peter wana chat na yeye?
Ya, alikuwa anatumia simu yangu sasa.
Hakuna kitu kama hiyo.
Tena si AI. Umetoka kusema sasa ni AI then ni Peter.
Tena Si AI, ni Peter. Eh? So you are cheating on me.
I can't cheat.
How? Unasema you can't cheat na message ina prove.
Tufanye hivi, twende tusuluhishe haya maneno kwa nyumba si.
Hakuna, niambie tu hapa kama ni kuachana tunaachania tu hapa. Mimi niende ni park na niende kwetu.
So ulikuwa umejipanga kuniacha, si ndio?
Sikuwa nimepanga. Si tulikuwa tumetoka kwa nyumba tukienda kwa soko.
Okay, kama ulikuwa umepanga kwa nini sasa unapanga sasa?
Juu sasa siwezi kaa na mtu mwenye anipendi. Si unaenda kulipia mwingine dowry.
Wewe unajuaje?
Na si imeprove hapa. Si simu imesema.
Utaamini, achana na vitu za simu. Nafaa ujionee macho.
Kwanza huyo mtu acha nikuulize madam, si ndio? Mtu unapenda unawezaje muita babe, sijui babe nitaenda kukulipia, sijui babe 10K. How? Na mimi hata hiyo 10K hajaipeleka kwetu. Hiyo inamaanisha aje? Shwari.
So mwambie nani wewe mnaenda kulipia dowry ama ni wewe ulikuwa unamsurprise unampeleka?
Hakuna, angekuwa ameniambia. Tunajaje?
So si wewe una nini unalipa mahari?
Sijaisikia kitu kama hiyo since tuoane.
Ni nani wewe mwenye unalipia? Baba Steph, nani wewe mwenye unalipia hiyo dowry?
Hebu asemee tu hapa. Mimi sioni tukiendelea.
Hii biashara ni ya watu wawili.
Hakuna wawili. Akusemea tu hapa. Useme nani huyo mwenye unaenda kulipia dowry ni nani?
Si mwambie nani huyo?
Sasa unamuadvise, si ndio?
Ah, mimi nataka tu okay. Ama ni sawa.
Unajua akiniacha ninaenda nawe.
Ni nani?
Nani?
Siwe.
Oh, Kwa hivyo mlikuwa mmeplan, ndio?
Niende wapi? We, hapana, mimi tumeplan naye wapi?
Mlikuwa mmeplan hiyo kitu.
No.
Ni hivyo, hiyo maneno imeshika,
Eh.
Ah, goja wewe, goja tunaenda naye wapi?
muende na yeye. Mlikuwa mmeplan hiyo kitu. Babe, na nimekuwa
Goja tunaenda naye wapi?
Ah, tulia, tulia, tulia.
nimeshinda kukuambia hiyo kitu, sitaki, usiniambie nitulie, sitaki.
Ah, tulia, tulia.
Usiniambie nitulie, usiniambie nitulie.
Sasa nasema tunaenda naye wapi?
Kwa hivyo mlikuwa mmeplan hiyo kitu.
Ah, tulikuwa tumeplan naye ni sisi tumeplan
Tulia.
Mlikuwa mmeplan hiyo kitu.
nani hapa na siwajui. Hebu shika, goja.
Sitaki kusikia hiyo maneno.
Nipe simu
Fanya hivi.
Hebu angalia namba kama ni yangu.
yangu.
Mama, ah, goja.
Hapana.
Hebu
Una ngoja.
Wacha ni
usiniekelee tafadhali, usiniekelee tafadhali, tafadhali, I'm begging you.
Acha,
sikatai madam, sikiza.
Mimi tunajua na hiyo namba ni yangu. Can you just check the number?
No, sikiza. Sikiza, sikiza, sikiza.
Si tumemeet na nyinyi sahi.
Nani huyo anaenda kulipia dowry? Kwa hivyo mimi nimekaa kwa ndoa for 5 years na hujaienda kunilipia, si ndio? Si umeona vizuri uende ukalipia huyo. Kaa na yeye basi mimi nimeenda.
Sasa nalipia nani?
hapana.
Goja.
Hapana.
Wacha tuongee kuhusu hiyo maneno. Tulia.
Hapana.
Kuja kuja kidogo, kuja kuja.
Mbona unaniambia hivyo? Hapana, siwezi sikia kitu kama hiyo. Fanya hivi, enda mkakaange na wao na huko. Mimi sitaki hiyo maneno, hapana, sitaki kusikia.
Please, ukuje tu, please.
Sitaki kusikia. Enda mkakae na wao na huko.
Sasa anaenda kukaa na nani?
Si amesema anawapenda, si ndio?
Sasa unaenda wapi?
Ah, mwenye wana chat naye ndiye anapenda, but mimi msiniingize hapo.
Si ndio? Si amesema anampenda, anamuita habe, anaenda kumlipia dowry.
Eh. Unaenda kumlipia mahari.
Si ndio? Enda mkakae na yeye na huko.
Naomba tu msamaha.
Hapana, mimi sitaki kusikia maneno kama hiyo kwako.
Please, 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 please.
Sitaki. Wacha tu mimi niende.
Sasa unaenda wapi?
Naenda kwetu. Naenda kwetu. Mimi nimechoka.
Sasa si hata ungetaka kujua nina goja, goja mama, tuliza hasira juu. Acha nikwambie hasira kuna kitu inalipanga.
Hapana.
Hebu tulia before uende. Mimi ujue mimi hatujuani na huyu mwanaume wako.
Mimi nimechoka.
So don't involve me in this thing of you.
Imagine, no, for imagine good 5 years. Kwa hivyo huyo mtu alikuwa tu ananitumia, si ndio? Si ulikuwa unanitumia tu hivyo bure.
Wewe kumbuka mahali tumetoka, achana hii maneno.
Tumetoka wapi?
So hakuna jani tumetake na wewe.
Hakuna.
So ulikuwa ready, si ndio?
Sikuwa ready na kuuliza hivi. Haya, huyu mwanamke mnaenda kulipia dowry, si ndio?
Mm.
Mimi tumekaa na wewe for 5 years, si ndio? Kuna kitu yoyote ushaipeleka kwetu? Yes or no?
Hajaileta kitu kwenyu.
Hakuna. Hakuna kitu.
Wewe acha kuchoma maneno na wewe. Shida yako sijui nini.
Hakuna. Hakuna kitu amepeleka kwetu.
Wewe tufanye tuongee hii mambo ni yetu wawili.
Hakuna kitu tunaongea. Tell me kama unataka tuongee, niambie huyo mwanamke ni nani hivyo. Who is she? Ni nani? Ni nani kwako? Niambie.
Okay, ni mtu najua tu but mimi sikuwa serious naye.
Uko serious na yeye na ulikuwa mtumie 10K?
Mhm. Yeye ndiye ana insist sijai mtumia.
How? Ana insist aje kama wewe yuko nini na yeye? Kwa hivyo unampenda, unipendi,
So ni kweli ulikuwa
Ah ah.
si ndio?
unapeleka mahari?
Alikuwa
Hapana, mahari ni yeye alikuwa na hiyo mpango tu. Na wewe utulie.
hapana. Si ulikuwa unapeleka hiyo mahali, si ndio? Si ulikuwa unapeleka?
Wewe utanisikiza mtasikiza.
Mimi hanisikizi.
Sitaki kusikia mtu huyu ametupata kwa barabara, tulikuwa tunaenda. How kama sasa unamwambia nimsikize? Si wewe ndiye mmoja wao mwenye mlikuwa mnaenda kudate na mimi? Wacha tu nikae hivyo.
Mimi sikuachi.
Uniachi aje? Si wacha tu mimi naenda kwetu.
So naenda wapi?
Mimi naenda kwetu.
Saa kwenu unaenda aje?
Mimi naenda kwetu, wachana na mimi. Mimi naenda kwetu. Wachana na mimi, mimi naenda kwetu. Wachana na mimi, wachana na mimi, mimi naenda, wachana na mimi.
Tulia, tulia, tulia.
Wachana na mimi, mimi naenda kwetu.
Pole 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 pole.
Wachana na mimi. Sitaki, sitaki.
Ah, wachana na yeye.
Pole pole.
Si amesema uachane na yeye.
Mimi naenda kwetu.
Mimi ni bibi yangu.
Hapana, wachana na mimi. Mimi siendi kwako.
Wewe tulia.
Mimi naenda kwetu.
Ah, kuja hapa.
Siendi.
Wewe achana na bag.
Sasa mimi sinachukua bag gani?
Mimi siendi kwako.
Mimi sijachukua bag zenyu, nipe mic yangu.
Niachilie mimi, naenda kwetu. Achana na mimi. Mimi nimechoka.
Ah, ni wale watu wako tu na wivu babe.
Sasa wivu gani?
Achana.
Goja, unapata ukichutu unasema sisi tuko na wivu.
Bas, mimi
Ni sisi tulikuwa
Okay,
nimeenda.
tunalipa mahari, ndio na wewe wapi?
tufanye wewe kuja tuende na.
Oh, goja.
Wewe kuja tunaenda na.
Hebu niachilie wewe, hebu niachilie.
Achana na yeye.
Unanishika nini? Twende na wewe wapi?
Wacha arudi akakae peke yake.
Umeamua sawa.
Enda. Mimi nimeenda.
Enda bagi yako ukitaka.
Wewe, hebu nikome.
Bagi yako ndio hiyo.
So unamrushia unataka kusettle na huyo, si ndio?
Na wewe ukitaka umuoe.
We, umesikia mimi ni nini? Shika mama. Sasa ngoja, sasa naenda wapi juu amesema naenda.
Aende.
Na kwako ni side?
Wacha niende, siwezi rudi huko kwake tena. Siwezi. Mimi nimechoka. How comes 5 years? Na tena mtu anaenda kulipia mtu mwanamke mwingine dowry, sitaki. Mimi nimeenda. Nimechoka.
So hata hajai kuja kwenu?
Imagine. Imagine. For 5 years.
Guys, sasa unajua mami siwezi sitaki uanze kusema ati ni sisi utublame ati ni sisi tumepatana na nyinyi mkaachana.
Wacha tu mimi nikae hivyo. Simu yake ndio ina prove, si ndio?
Simu yake ndio ina prove na unasikia anaanza kujitetea.
Mbona yangu haijatoa lakini yake inatoa. Na sasa hizo mtu anakwambia anakupenda, anakupenda nini?
So hii line ukienda hivi unaenda wapi?
Naenda tao hivi.
So unaenda tao?
Si nilikuwa naenda kwa soko.
Oh, nyumbani ni side yenye mmetoka?
Eh, si ni huko.
Hey, Jesus Christ.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.